Pacistv, the number one Catholic television in Africa.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.
Ndugu wapendwa watazamaji wa televisheni ya Kanisa la Katoliki nchini Rwanda, Pacistv, hamujambo. Ni furaha kubwa, ni furaha ile ile tunayo wakati tunafikiri kitu ambacho ni muhimu kwetu. Tunafurahi sana kwa sababu tukiwa tuna tafakari neno la Mungu, ni bora kila yeyote aweze kuwa na furaha moyoni mwake. Sasa mimi ninarudi ili tuweze kusonga mbele na kuendelea safari yetu. Tulishaianza kwa sababu tulishaagana kwamba safari tuliyoianza hatutaimaliza wakati Mungu hajarudi. Mungu akirudi, akimtuma mwanaye Yesu Kristo akarudi hapa duniani kutuchukua, safari tutamaliza. Lakini wakati wowote ambao tutakuwa tunamsubiri Yesu, tukiwa tunamsubiri, hapo tutaendelea na safari yetu. Wakati wa sasa basi sisi tunajielimisha, tunajifunza neno la Mungu, tunajaribu kutafakari, tunajaribu kuangalia mambo yanayoweza kutusaidia kwa ile safari, safari hiyo iweze kuwa rahisi sana. Mnajua kwamba basi tunajifunza neno la Mungu, neno la Mungu linalotusaidia kwa kusonga mbele na kujua namna gani tunakuwa kwenye safari hiyo na kujua kitu kinachoweza kutusaidia ili safari yetu iweze kuwa nyororo. Tulishaanza, tuliangalia vitabu na vitabu. Wakati huu tungali kwenye ile nyanja ya vitabu vya hekima na busara. Wakati uliopita tuliangalia tukamaliza na kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri, wakati anasema kwamba vitu vyote ni ubatili, vitu vyote ni bure hapa duniani. Mtu hawezi kujionyesha, hawezi kufaa kusema kwamba anaweza yoyote, hawezi. Kwa sababu hapa duniani ukiangalia mambo yote ni bure. Usipokuwa na busara mambo yote ni bure. Lakini ukiwa na busara hayo mambo yana muhimu kwa sababu yanakusaidia kusonga mbele na kuendelea ili mtu aweze kufika mahali. Tulishaona mambo hayo. Siku ya leo basi nakuja na ukurasa mwingine. Ni ukurasa mwingine tena, ni ukurasa mpya. Ni ukurasa wa kitabu cha Hekima ya Sulemani au ya Solomoni, lakini nitatumia sana Sulemani. Hekima ya Sulemani. Ndiyo tunakuja kuangalia kitabu hicho siku ya leo. Mnajua kwamba ni ukurasa mpya. Kabla sijaingia basi, mnajua kwamba kila wakati sisi, kwa sababu tunajua kwamba hatujiwezi sisi wenyewe, hatujiwezi. Tusipokuwa tunasaidiwa na Mwenyezi Mungu hatujiwezi. Lakini tukiwa kwenye himaya ya Mwenyezi Mungu, mambo tunayoyafanya yanakwenda vizuri kabisa. Ndiyo sababu ninawaalika nyinyi nyote muje tuombe tukiwa pamoja, tumuite Mwenyezi Mungu, yeye kuitwa na kuitika, ili aweze kuja kutusaidia tuweze kufanya mambo si kwa niaba yetu, lakini tunayafanya yote kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, nasi tuweze kufaidika na kusonga mbele tukishaelimika. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu liye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini tuokoe katika maovu. Amina. Ninakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. Sifa kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, sasa na siku zote na miaka ya milele. Amina. Tunakusifu e Mungu muumba wa mbingu na dunia, tunasema asante kwa sababu ni wewe mwema, ni wewe kimbilio letu.
Tumekuwa tunasema kwamba hapa sisi duniani ni wasafiri, tunasafiri, lakini kinachotusaidia kusafiri tujue njia ni neno lako, neno takatifu. E Mwenyezi Mungu, ulishanena nasi tunapaswa kufuata maneno uliyoyanena. Asante kwa wakati huu, ni fursa nzuri tunayoipata ili tuweze kutafakari na kujielimisha ili tuweze kujua mahali tunakoenda. Asante Mwenyezi Mungu, uje uwe pamoja nasi wakati huu tuweze kufaidika. Tunayafanya kwa niaba ya wewe Mwenyezi Mungu, ili kila yeyote ambaye atakayejifunza kupitia neno lako aweze kujua safari mahali anakoenda. Utupe fursa, utupe na mamlaka ili yote tuyafanye vizuri. Ninayaomba haya yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, milele daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu basi, ni karibu, ni darasani, tunajifunza, tunajielimisha, tunaangalia tuwaweza kufaidika nini. Nimeshawaambia kwamba siku ya leo tunaanza kurasa mpya. Ukurasa mpya ni wa kitabu cha Hekima ya Sulemani. Hekima ya Sulemani mfalme wa Israeli. Tunaangalia kitabu cha Hekima ya Sulemani kinachojulikana pia kwa jina la kitabu cha Hekima. Kwa Kilatini tunasema ni Liber Sapientiae. Liber Sapientiae, kitabu kinachojaa hekima ya Mwenyezi Mungu. Ni mojawapo ya vitabu vya Deuterokanoni vya Agano la Kale. Tungali kwenye Agano la Kale jamani, hatujavuka tuingie kwenye Agano Jipya, tungali kwenye Agano la Kale. Sasa kitabu hiki kinapatikana kwa lile kundi la vitabu vya Deuterokanoni. Nikisema vitabu vya Deuterokanoni, mnapaswa kuelewa nini? Mnapaswa kuelewa kwamba kitabu hiki kinapatikana katika Biblia ya Kikatoliki na ya Kiorthodoksi, lakini hakipatikani katika kanuni ya Kiyahudi wala katika Biblia nyingi za Kiprotestanti. Hiyo ndiyo maana ukiwa hukumbuki au unaisikia kwa mara ya kwanza, ndiyo maana tukisema kwamba ni vitabu vya Deuterokanoni au ni kitabu cha Deuterokanoni, inamaanisha kwamba kitabu hicho kinapatikana pekee kwa Biblia ya Kikatoliki na Biblia ya Kiorthodoksi, lakini hakiwezi kupatikana kwenye Biblia ya Kiebrania Tanakha au kwenye Biblia, baadhi ya Biblia za Kiprotestanti. Sababu ipo, lakini siku ya leo si ya kutafsiri sababu vitabu hivyo, kitabu hicho au vitabu vya Deuterokanoni havipatikani kwenye Biblia ya Kiebrania au havipatikani kwenye Biblia ya Kiprotestanti. Lakini tunaendelea na safari yetu sisi siku ya leo tuna lengo. Kitabu hiki kimegawanywa katika sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ni kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 5. Hapo wanatuambia nini? Inazungumza kuhusu umuhimu wa hekima kwa ajili ya wokovu. Umuhimu wa hekima. Sasa ukiwa na hekima ndani mwako vitakusaidia nini kuhusu wokovu? Mtu anayeokolewa ni mtu gani? Ni mtu anayeishi hapa duniani. Ndiye mtu anayeokolewa. Mtu anayeishi pamoja na wengine ndiye anayeokolewa. Mtu huyo basi kama hana busara au hekima, anakosa kitu kikubwa sana. Ana kasoro. Hajui kuishi pamoja na wengine, hajui kujiendeleza maishani hapa duniani. Sasa wokovu utakuja ukifikia nani? Utamkuta nani? Mtu anayeokolewa ni mtu anayeishi hapa duniani, ndiye anapaswa kumiliki hekima na busara. Kipindi au kipengele cha pili tunakipata kwenye sura ya 6 hadi sura ya 9. 6 hadi 9. Inaeleza au inaelezea asili ya hekima na kuimsifu. Asili ya hekima. Hekima inatoka wapi? Kuanzia sura ya 6 hadi sura ya 9 tunaangalia chimbuko la hekima. Hapo waweza kuviangalia ukiingia kwenye Biblia. Basi kipengele cha tatu ni kuanzia sura ya 9 sura ya 10, samahani, sura ya 10 hadi sura ya 19. Kitabu hiki Hekima ya Sulemani kina sura 19. Basi kwenye kipengere cha tatu hiki tunaona kwamba ni kuanzia kwenye sura ya 10 hadi sura ya 19. Wanatuambia nini? Inaonyesha jinsi Mungu alivyotumia hekima katika historia ya Israeli, hasa wakati wa kutoka Misri. Mwenyezi Mungu alitumia hekima jamani. Kwa kuwatoa huko Misri, Mwenyezi Mungu alitumia hekima. Ndiye alimtuma Mose akaenda kwa wale wana wa Israeli huko Misri. Lakini Mwenyezi Mungu alitumia hekima ili Mose na Aroni waweze kuwasaidia wale wana wa Israeli watoke huko Misri. Tunaweza kuiangalia baadaye. Kitabu hiki basi ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa uelewa wa mafundisho ya Kiyahudi kuhusu hekima, maisha ya baadaye na uhusiano kati ya Mungu na watu wake. Mnajua kwamba hapa mambo ni mazuri jamani, mambo ni mazuri. Kitabu hiki kinatuambia vitu vingi. Maisha ya baadaye. Wakisema maisha ya baadaye, maisha ya baadaye ni kumaanisha nini? Maisha ya baada ya maisha tunayoishi hapa duniani, baada ya kifo, kifo tunachoona, kifo cha mwili. Baada ya kifo cha mwili kuna maisha. Kitabu hiki kinatusimulia kuhusu maisha hayo. Kingine ni uhusiano kati ya Mungu na wanawake. Kuna uhusiano baina ya mtu, ya binadamu na Mungu. Kuna uhusiano. Kingine basi tunaweza kupata na maswali mengine. Kinashughulikia maswali ya msingi ya kiimani kama vile, je, waadilifu wanastawi? Je, kuna maisha baada ya kifo? Jinsi gani Mungu anavyohusiana na uovu duniani? Hayo ni maswali tunaweza kupata kwenye kitabu hicho. Basi kwa kifupi, kwa utangulizi wa kitabu, mambo hayo unayaelewa kwamba wanatuambia namna gani kitabu kinasimama, msimamo wa kitabu. Basi kwa wakati huu tuangalie mwandishi wa kitabu. Nadhani kwamba mmeshazoea vitabu vya Biblia, mmeshazoea. Tunaweza kumkuta mwandishi au tunaweza kumkosa, tukaona kwamba mwandishi haonekani vizuri, lakini nadhani kwamba kanuni yetu mnaijua. Nilishawaambia kwamba kama mwandishi hatumupati, hiyo si shida kwetu. Tunachokuwa nacho, tuna ujumbe. Ujumbe kwenye kitabu unajaa. Ndiyo sababu sisi hatuhangaiki, hatusononeke, hatusumbuki tusema kwamba mwandishi kama haonekani hatutaangalia ujumbe. Sisi tunaangalia ujumbe jamani. Mwandishi akionekana hapo ni bora, lakini asipoonekana ratiba yetu inaendelea. Ingawa kitabu kimehusishwa kwa jadi na Mfalme Sulemani, mtafiti wa kisasa anakubaliana kwamba Sulemani hakuwa mwandishi wa kweli wa kitabu hiki. Sulemani si mwandishi wa kitabu hiki, lakini kitabu kinaitwa Kitabu cha Hekima ya Sulemani. Mtafiti wa kisasa aliangalia, aliingia kaangalia kila kitu, akiangalia nakala akakuta kwamba si Mfalme Sulemani aliyeandika mambo haya. Si Mfalme Sulemani aliyeandika mambo haya. Jina la Sulemani lilitumika kama kifaa cha kisanaa ili kuipa heshima na mamlaka ya kidini. Sijui kwamba mnajua kuna watu hapa duniani ambao ni watu kabisa muhimu, wanaojulikana sana. Wanajulikana kwa sababu wana sifa nzuri, mambo walioyafanya, kila mtu anamjua, kila mtu anamheshimu. Sasa kwenye wakati ule wa Israeli kulikuwa na watu kama hao.
Watu ambao walikuwa wanaheshimika, walikuwa watu ambao walifanya vitu vizuri, walikuwa wanasifika. Sasa watu walikuwa wanaandika maandishi, alafu wakasema kwamba maandishi hayo ni ya watu hao ambao wanajulikana. Sasa hivi wamevifanya wakisema ni hekima ya Sulemani. Walivifanya kwa namna gani? Walitumia jina hilo kama kifaa, kama chombo cha kisanaa, ili maandishi hayo yawe na msingi, yawe na nguvu, yawe na nguvu kabisa. Lakini mtafiti amesema kwamba si Sulemani aliyeandika mambo hayo. Kwa mjibu wa utafiti wa kisasa, mwandishi wa kweli hajulikani. Jamani, sijui kwamba wewe utasema kama vinakuwa hivyo mimi na maandishi sitaangalia, lakini ninakushauri uangalie na ufuate uweze kupata mfano kupitia mambo utakayoyasoma kutoka kitabu hiki. Kama wanakwambia kwamba hajulikani, hiyo si shida kwetu. Sisi tutaendelea, ratiba yetu itaendelea. Kama hatumupati, hiyo si shida. Tuna ujumbe hapa. Aliandika kwa Kigiriki. Mtu aliandika kwa Kigiriki huyu. Je, Sulemani aliandika kwa Kigiriki? Hapana, Sulemani hajaenda Misri, hajaenda kaskazini mwa Misri, Alexandria. Wale watu wa diaspora walikuwa wanaishi huko kaskazini mwa Misri, Alexandria, mji mkubwa sana. Sulemani hajakuwa pamoja nao. Sasa si Sulemani, kwa sababu maandishi yanapatikana kwenye lugha ya Kigiriki koine, ambayo inaashiria kwamba aliandika kwa Wayahudi wanaoishi huko ng'amboni, wanaoishi nje ya Israeli, diaspora, vile nilivyo nilikuwa nawaambia, hasa wale wa Alexandria, Misri. Mtindo wa Kigiriki uliotumiwa ni wa hali ya juu sana, ukionyesha elimu ya kina ya falsafa ya Kigiriki. Hapo tuweze kusimama kidogo. Wanatuambia kwamba ni hekima ya Sulemani. Ndiyo, tunayasikiliza, tunachunguza, tunaingia ndani ya maandishi, tunaangalia, tukaona kwamba maandiko yaliandikwa kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kigiriki. Tena si Kigiriki kinachoonekana popote hapo, ni kwenye koine, lugha ile ya sarufi ya ndani. Tena wanasema kwamba mtu huyu anaonekana kwamba alielimika sana, kwa sababu kunakuwa ndani falsafa ya Kigiriki, falsafa ya Kigiriki. Basi Sulemani kama mfalme hakuwa huko Misri, ndio sababu huyu ni mtu mwingine, lakini Myahudi anayepatikana kwa wale ambao walikuwa wakimbizi, wale walioenda ng'ambo wakaishi huko Misri, wakachukua na tamaduni zote za huko ng'amboni, wakasahau lugha ya Kiebrania, sasa wakachukua lugha ya Kigiriki, Septuaginta. Ndio sababu tunaona kwamba kitabu hiki si cha Sulemani, ni cha mtu mwingine, lakini ujumbe umo ndani. Inaaminika kwamba mwandishi alikuwa Myahudi aliyeelimika sana, aliyepitia mfumo wa elimu wa Kigiriki, lakini akabaki mwaminifu kwa imani ya Kiyahudi. Alibaki mwaminifu, alibaki na kuheshimu imani ya Kiyahudi. Ndiyo sababu ingawa hakuandika kwenye Tanakha, kwenye Kiebrania, lakini aliandika kwa Kigiriki Septuaginta, lakini mambo aliyoyaandika yamo kwenye mrorongo wa imani ya Kiyahudi. Lugha si shida, lugha si shida jamani, lugha si shida, Lakini lugha iliwahi kuwa shida wakati walikuwa wanakubali vitabu hivi, wakisema kwamba kitabu ambacho hakiandiki kwa Kiebrania Tanakh, hatutakubali kwamba ni kitakatifu. Kitabu kilichoandikwa nje ya ardhi takatifu ya Israeli, Palestina, hicho si kitakatifu. Ndiyo sababu na kitabu hiki mnajua kwamba kiliandikiwa huko Alexandria, kaskazini mwa Misri. Walisema kwamba hicho si kitakatifu. Kwanza kiliandikwa kwenye lugha si takatifu, Kiebrania, kikaandikiwa kwenye ardhi isiyo takatifu, kikaandikiwa Misri. Basi kikatoka ndani. Lakini Wakatoliki na Waorthodoksi wakasema kwamba hiyo si shida, hiyo si shida, kuna ujumbe ndani hapa waweza kusaidia mwanadamu. Labda alikuwa huyu mtu mwandishi alikuwa mwalimu au msomi wa jumuiya ya Kiyahudi huko Alexandria. Ni mtu mkubwa sana, mtu mzima, mtu ambaye alielimika. Yaani alikuwa mwalimu au alikuwa ni msomi ambaye alisoma lugha na kusoma neno la Mungu akajua. Utunzi wake unaonyesha ujuzi wa kina wa andiko la Kiebrania na pia uwezo wa kuchanganya fikra za Kigiriki na mafundisho ya Kiyahudi. Ni mtu ambaye alimiminiwa busara na hekima na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimumiminia baraka, alimumiminia busara na hekima. Ndiyo sababu akaandika kwa lugha nzuri kwanza, na maandishi yalikuwa mazuri. Ndiyo sababu huyu mtu ni mtu wa kuaminika, ingawa si Sulemani, lakini mtu wa kuaminika. Sasa tuangalie tarehe. Kitabu kiliandikwa lini? Kiliandikwa lini? Kipindi gani? Kipindi gani? Na havyo vinatusaidia. Wasomi wengi wanakubaliana kwamba kitabu cha Hekima ya Sulemani kiliandikwa kati ya karne ya pili kabla Kristo kuzaliwa na karne ya kwanza baada ya Kristo kuzaliwa, yaani miaka 100 hadi miaka 100 kabla Kristo kuzaliwa hadi miaka 50 baada ya Kristo kuzaliwa. Kipindi kinachokubalika zaidi ni hati ya miaka 50 na 30, 50 kabla Kristo kuzaliwa na 30 baada ya Kristo kuzaliwa. Katikati hapo karibu katikati ya miaka hiyo. Lakini sisi tukiwa tunajua ni wakati huu au wakati mwingine kuhusu mambo ya kisayansi, hapo ni sawa. Lakini kuhusu mambo ya ujumbe, sisi tunachukua ujumbe, tunaangalia ujumbe unatuambia nini. Tukiangalia kwamba ujumbe huu unawiana na wakati wetu, sisi ujumbe tunafuata, tena ujumbe unatusaidia. Hoja zinazounga mkono tarehe hii ni pamoja na kitu hiki cha kwanza. Kitabu kimetajwa mara ya kwanza na Wakristo wa mapema wa karne ya kwanza baada ya Kristo kuzaliwa. Wakristo wa kwanza walitaja kitabu hicho, ikimaanisha kwamba kitabu kilikuwepo hapo hapo karibu, walikitaja. Cha pili, lugha na falsafa yake inakaribiana na falsafa ya Filoni wa Alexandria. Filoni ni mtu, ni jina la mtu. Maudhui yake, hiyo ni cha tatu. Maudhui yake ya kitabu yanashughulikia hali za Wayahudi wa diaspora wa kipindi hicho. Ndio sababu watafiti, wanasayansi waliangalia wakasema kwamba kitabu hiki kinaweza kuwa miaka 50 kabla Kristo kuzaliwa na miaka 30 baada ya Kristo kuzaliwa. Wakaangalia ni kipindi hicho. Mukutadha wa kihistoria wa utunzi wake unahusiana na msongo wa matatizo ya kisiasa na kidini uliokumba Wayahudi wa Alexandria wakati wa utawala wa Roma.
Kitabu kiliandikwa ili kuwatia moyo Wayahudi kukaa imara katika imani yao mbele ya matamanio ya utamaduni wa Kigiriki na maudhui ya kipagani. Jamani, hivyo tunavyoona. Tumeona utangulizi, wakatuonyesha kitabu kinakuwa namna gani, kinasimama namna gani. Tumeangalia mwandishi tukaona kwamba si Sulemani. Jamani, pole kwa kuwa umekuwa unangojea kwamba ni Sulemani, lakini nimeshakwambia kwamba kama si Sulemani hiyo haisumbui. Tumeona kwamba ni mtu mwingine ambaye ni msomi aliyewahi kufanya vitu, aliyewahi kusoma na kuingia kwenye lugha ya Kigiriki Koine, akaandika. Basi yeye alibaki kuwa ni mjumbe, ni mtu anatumainia imani ya Kiyahudi. Huyo ndiye aliyeandika. Tunaangalia tarehe tukaona kwamba ni karibu kabisa, si mbali ya kuzaliwa kwa Kristo, si nambari ya baada ya kuzaliwa kwa Kristo, ni hapo hapo karibu. Sijui kwamba umechukua kitu, lakini kitu naweza kukwambia ni kuwa na hekima. Kitabu hiki kitatuambia hekima, hekima tunayopaswa kuwa nayo baada ya maisha tunayoishi hapa duniani. Kuna maisha mengine. Mungu ana uhusiano na mwanadamu. Sijui na wewe una uhusiano na Mungu. Sijui kwamba unategemea uzima wa milele, maisha baada ya maisha tunayoishi hapa duniani. Tutarudi baadaye, acha ni waage, acha tuteremshie nanga hapa. Tutazidi kuangalia mambo ndani ya kitabu hiki. Tutaangalia teolojia ya kitabu hiki ili tuweze kusonga mbele tukijua Mwenyezi Mungu anatufundisha nini kupitia kitabu hiki. Tumsifu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, tunakushukuru kwa wakati huu, ni wakati mwema. Unatupa fursa ili tuweze kuendelea na kujifunza neno lako. Kuwa na hekima ni vitu vizuri, kwa sababu wokovu unakuja ukimkuta mwanadamu. Mwanadamu huo anapaswa kumiliki hekima. Nasi tunakuomba hekima ya Mwenyezi Mungu. Tunakuomba busara ili tuweze kujua cha kufanya. Uzidi kutumiminia baraka zako, uzidi kutumiminia hekima ili tuweze kujua mahali tunakoenda. Asante Mwenyezi Mungu, ninaomba machache mengi unayajua, yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu milele daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu awabariki. Mumekuwa pamoja na Baba Janvier Nshimirimana, ndiye anafanyia kazi yake ya kitume kwenye parokia Malkia wa Amani, Jimbo Kuu la Kigali. Mwenyezi Mungu awabariki na awatendee mema. Kwa heri.
Pacistv, the number one Catholic television in Africa.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.